Hello, habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Pacific Media. Leo kwenye Wake Up nimewaletea mada YAJUE madhara ya tattoo. Je, tunatakiwa kujua tattoo ni nini na ni haki au sio kuwa haki kuchora tattoo? Ni vizuri tukajua hayo yote. Mtakuwa nami Salama Yusuf. Pia msisahau kusubscribe pamoja na kulike kwa kubofya pale kengele ili mpate updates mbalimbali kutoka katika Pacific Media. Leo mada yangu inasema YAJUE madhara ya tattoo. Kwanza twende tukajue nini maana ya tattoo. Tattoo hii ni uwekaji wa wino kwenye ngozi ya ndani, kitaalamu kama dermis. Hubadilisha rangi kabisa maisha yako yote au kwa muda mfupi tu. Inategemea na uwekaji. Kwa dunia ya sasa kujichora tattoo ni kama fashion kwenye jamii. Ukienda kuchora tattoo kuna uwezekano mkubwa sana isitoke maisha yako yote. Kwa hiyo kwa usalama wako ni vizuri kumuona mtaalam wa tattoo ambaye ni maarufu na ana sifa kubwa katika shughuli hizo. Anaweza kuwa na gharama kubwa, lakini binafsi itakusaidia kwa sasa. Nchi ya Marekani inaongoza kwa kuwa na watu wengi wenye kuchora tattoo duniani. Hivyo, kama hujaamua kujichora tattoo, basi yajue madhara. Twende tukajue madhara ya tattoo. Madhara ya kwanza, kansa ya ngozi. Hapo mwanzoni wataalamu walikuwa wanasema hakuna mahusiano kati ya kansa ya ngozi na tabia ya kujichora tattoo. Hii lakini karibuni tafiti kutoka Uingereza zinaonyesha kuwa aina fulani za wino ambazo zinaweza kusababisha kansa zikitumika kuchora tattoo ya ngozi. Haijalishi unaweka tattoo kwa muda au ya moja kwa moja. Kumetokea kesi nyingi za watu wanaopata allergy baada ya kupakwa tattoo. Utafiti unaonyesha rangi nyekundu ndio inaongoza kwa kusababisha allergy hizo, huku rangi zingine kama nyeusi, papo zingine hazisababishi. Mara nyingi allergy hizi huonekana mtu tu akikaa juani. Makovu. Mwili unatambua tattoo kama adui wake, hivyo hujaribu kuiondoa kwa njia mbalimbali, na kwa kufanya hivyo husababisha makovu ya muda mrefu ambayo yanaweza kuleta magonjwa mengine ya ngozi, maambukizi ya ukimwi na ugonjwa wa hepatitis. Tabia ya kurudiarudia sindano zile zile wakati wa uchoraji wa tattoo kunaweza kusababisha maambukizi ya ukimwi vinavyoshambulia ini, kitaalamu kama hepatitis B. Ugonjwa huu husababisha kansa ya ini ambayo haitibiki. Ni vizuri kuwa makini ili uone kama sindano inayotumika kwako ni mpya.
Tatizo kipindi cha kufanya kipimo cha
Hiki kipimo ni cha mionzi. Hutumika kupima viungo vya mwili ambavyo havionekani kwa macho ndani ya mwili wa binadamu kama x-ray inavyofanya. Tatizo ni kwamba kipimo hiki kina sumaku kali kiasi kwamba mtu hatakiwi kuingia kwenye mtambo huo akiwa amevaa chuma chochote, hata kama kiko ndani ya mwili kitavutwa nje. Sasa mara nyingi tattoo nyeusi huwa inatengenezwa na compound kitaalamu kama iron oxide ambayo ina chembe-chembe za chuma. Hii inaweza ikaleta changamoto kubwa kwenye vipimo. Kubadilika kwa ngozi ya rangi. Sehemu inayochorwa tattoo hubadilika moja kwa moja na hakuna na rangi tofauti. Hakuna jinsi unaweza kuitoa rangi hiyo tena. Hata baada ya muda mrefu tattoo inapungua nguvu, lakini ngozi haiwezi kuwa kama zamani. Haturuhusiwi kuchangia damu. Mara nyingi watu wenye tattoo hawaruhusiwi kuchangia damu, kwani hawana hatari ya kusambaza ugonjwa kwenda kwa watu wengine. Kimsingi mtu anayechora ndani ya muda mfupi ndio haruhusiwi, lakini kwa sababu wakati mwingine sio rahisi kutofautisha tattoo mpya na ya zamani, basi hawa watu hawaruhusiwi kabisa. Mchezaji wa kimataifa Cristiano Ronaldo hachori tattoo kwa sababu ya hii. Pia unaweza kukosa fursa mbalimbali. Kuna kampuni mbalimbali duniani haziwapi kazi kwa sababu wamechora tattoo kulingana na imani za kampuni husika. Lakini pia kazi yoyote ya kijeshi duniani hairuhusiwi mtu achore tattoo. Hivyo kama wewe umesoma hapa umechora tattoo, ujue kazi ya jeshi huna tena. Tattoo huingiliana na matumizi ya dawa fulani. Kama wewe unatumia dawa ya kuzuia damu isiingie mwilini, ukichora tattoo inaweza kufanya utoke damu nyingi sana, kwani dawa hizo huzuia uwezo wa mwili Kukausha damu na kuponyesha vidonda. Magonjwa ya ngozi. Wakati mwingine bakteria huweza kuvamia sehemu zenye vidonda vya tattoo na kusababisha kutokupona kwa haraka. Dalili huweza kuwa homa kali, maumivu makali ya sehemu ya tattoo, kuvimba, damu kuganda juu ya ngozi. Hii husababishwa na kuvuja kwa damu nyingi chini ya ngozi, huonekana sana pembeni pembeni yenye sehemu ambapo rangi ya tattoo imepita na kuchelewa kupona kwa vidonda. Nini kifanyike kwa wanaopenda tattoo? Siku hizi kuna tattoo zinazochorwa juu ya ngozi kama hina na kuondoka baada ya muda fulani. Hizi hazina madhara kabisa. Huchorwa kwa bei ndogo na kukupa nafasi ya kubadilisha tattoo za aina mbalimbali kwenye sehemu moja ya mwili wako. Je, tattoo inafutika? Hapana. Ni ngumu sana kuifuta tattoo, na hii ni changamoto kwa watu ambao wamechora tattoo za majina au sura ya wapenzi wao wa zamani. Kuna kikaa kinaitwa reza ambacho kinaweza kutumika kufuta tattoo yoyote sehemu ndogo ya mwili wako. Mara nyingi rangi nyeusi zinaweza kutoka kulinganisha na rangi zingine. Ina maumivu makali kutoa tattoo kuliko wakati wa kupaka. Lakini kwa hapa Tanzania sina uhakika kama huduma hii ya kuondoa tattoo ipo. Asante sana wasikilizaji na watazamaji wa Pacific Media. Nadhani leo mmeelewa madhara ya kuchora tattoo, pia utumie njia gani au nini kifanyike. Msisahau kusubscribe pamoja na kulike. Je, mtajua ni wakati gani nitawaletea nini? Karibuni sana.